100,000, 200,000, 300,000, 400,000. Hivi ndivyo tunavyohesabu watu wa benki. Watu wa benki watu wahesabu namna hii. Hii 400,000. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, hii ni amana ambayo nimetumiwa na dada yetu wa kutoka Switzerland, na amenitaka pesa kama hii shilingi 421,500 nizifikishe katika maeneo ya Kipini kwa mandugu zetu hawa munaoona hapa. Hawa ni mandugu zetu wako katika maeneo ya Kipini, mashamba ndani huko, na ni walemavu. Ni walemavu zaidi ya 15, nimesahau idadi yao, lakini inshallah nitakapokufika nitawaambia idadi yao haswa ni walemavu wangapi wamekuja pamoja. Na uzuri wao ni kuwa badala ya kuomba wao wamejileta pamoja, wakafungua chama na wakawa wana project zao, na miongoni mwa project zao ni shamba kubwa ambalo wakati nilipokwenda kuwachimbia kisima kwa minajili ya kuwasaidia shamba hilo kwa upande wa maji, nililiona ile shamba mashallah kubwa sana, na wakanitaka mimi niwaletee bodaboda ambalo bodaboda kama lile litaweza kuwasaidia kwa upande wa kuchukua chakula au mazao na kupeleka mjini kwenda kuuza. Lakini nilipowaomba hilo hawakupata bahati ya kuitikiwa. Baada ya miaka mitatu kupita, hivi juzi ndo wakanitumia klipu, wakaniomba niwaekee katika mtandao na tuweze kupata fadhili na kuwasaidia, na alhamdulillah mfadhili wetu huyu akaweza kujitokeza na kuweza kuwasaidia katika changamoto zao zote zile ambazo wamezitaja katika video kama hii, kwa sababu hapa kwenye video wametaja changamoto ya usafiri, wataka kununuliwa bodaboda ya kuweza kuwasaidia wao kuchukua chakula baada ya kuwa washavuna, kuchukua chakula kama kile na kupeleka mjini na kuuza, na ikitokea emergency ni mgonjwa, ili waweze kupata usafiri, manake magari hayawezi kuingia kufika katika kijiji chao kama kile, hata tuktuk haziwezi kuingia, ni bodaboda tena kwa taabu, ni ndani kabisa. Na changamoto ya pili wakasema ni kwa upande wa kisima kile ambacho tuliwachimbia, mashini imeharibika na sola. Alhamdulillah, mfadhili wetu kama huyo akasema katika pesa hii tutaweza kuondoshea changamoto kama hiyo. Na changamoto ya tatu akasema wanaomba birika la kuweza kuhifadhi maji, maji kama yale yaweze kusaidia kwa upande wa kunosha miti. Alhamdulillah, pesa kama hii pia itaweza kuondosha changamoto kama hiyo, na inshallah nikifika katika pesa hii hii tutaweza kuwafikishia chakula. Tumwambie dada yetu wa kutoka Switzerland, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, na wafadhili wetu wote wale wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nitaendelea kuyaomba yale mashirika ya kuwatizama walemavu na sekta ya agriculture, jaribuni muwafuate mandugu zetu kama hawa, muwasaidie. Mimi niliwaomba siku ile nikawaambia mwende mkawatembelee, na kwa upande wenu ni rahisi kufika, kwa upande wetu ni ngumu mpaka kupanda mabodaboda, lakini nyinyi mna mandege mna nini, mwaweza mkaenda mkashuka pale mkawasaidia. Tutasikia kuna miradi ya walemavu, kuna miradi ya wafugaji, wakulima. Sasa hawa wana mambo mawili. Jambo la kwanza ni walemavu, kwa hivyo ile miradi ya walemavu wapelekewe, alafu pia ni wakulima, miradi ya wakulima wapelekewe, ikiwa ni kufundishwa ile mambo ya agriculture nini. Mashallah, wana bidii pamoja na kuwa hawaoni wengi wao. Wa alaikum salam, barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni case.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.